Wote Bwana abariki. Haleluya.
Amen.
Basi tutaona kwenye neno leo nitahubiri kuhusu kushukuru. Kichwa cha neno kinasema nguvu inayopatikana katika kumshukuru Mungu. Lakini leo nitachange kidogo. Nitafunza hili somo kidogo tofauti na vile tumezoea. Haleluya.
Amen.
Alafu baadaye tutatoa sadaka. Miaka miwili imepita. Kuna siku moja nilikaa chini nikasema lazima nifanye kitu special kwa mke wangu. Na kitu nilichofanya, kila mwisho wa mwaka huwa nawakusanya wote. Nafikiria ile siku alishtuka. Nakuja kwenye somo sasa. Haleluya. Naanza somo. Nikaweka pale Christina, Neema, Bora na Benjamin. Joanna alikuwa hajakuja. Safari ya kwanza nimeanza. Nikawashukuru. Nikamwambia Neema, nakushukuru sana kwa kazi umefanya kwenye maisha yangu. Nakushukuru kuwa mama wa watoto wa nyumba hii. Nakushukuru kwa kazi umefanya mwaka huu mzima. Tulikuwa barazani, nakumbuka tulikuwa tunaenda kwenye apartment. Nikamshukuru Christina, nikamshukuru Bora, nikamshukuru watoto. Bwana asifiwe sana. Na baadaye nikachukua envelope.
Amen.
Nilikuwa sijua mchungaji. Nilikuwa naingia kwenye kanisa la mtu mwingine. Usiseme nimefanya kwa sababu ya mchungaji, no. Nikachukua envelope nzito. Nikampa huyo mama. Nikamwambia Bwana kubariki.
I can't wait.
Jackie anasema I can't wait. Nikamwambia bibi anainua mkono kabisa. Nikamwambia mama, Bwana kubariki sana. Nikampatia ile envelope. Bwana asifiwe sana. Sasa nimeleta shida sasa.
Ushuhuda unajenga.
Nimeleta shida sasa.
Jamani,
Eliza naye anasema mchungaji. Baadaye nikampa yule mama ile envelope. Ile siku alifurahi sana.
Sana.
Alifurahi sana. Mwaka uliofuata nilimpa envelope, alipotoka hapo sikujua. Nilisikia mtu hayupo. Nikajua basi molo. Lakini sikia kwamba kitu cha ajabu sana. Wanawake ni watu hatari sana. Mimi nilimpa ile hela, nilijua ataenda kununua vitu zake. Cha ajabu katika kununua vitu, tena akanunua vitu zangu. Mimi nilijua ataenda kununua vitu zake. Nakumbuka nilimpa $500. Nikajua huyu mama leo hey, mastori hazina bahati. Na nikamwambia kitu kimoja, nilimwambia hivi, nimekupa hii pesa na kushukuru, usinunue kitu cha mtoto kwa sababu wote niliwapa bahasha. Nunua vitu zako, nenda uenjoy. Cha ajabu alikuja na mabagi. Nikakuta na mimi katika kununua vitu nipo. Unajua alichofanya? Pia alinishukuru. Sema namshukuru Mungu. Mwaka uliofuata, mambo ya ajabu sana. Mwaka uliofuata nikafanya the same same. Na mwaka huu anauliza vipi ule mkutano, namwambia kingali pending. Namwambia kingali pending. Aliuliza jana ule mkutano vipi? Kila mwisho wa mwaka. Namwambia unategemea kingali pending. Haleluya. Sasa nataka niseme hivi. Kuna kitu nataka niongee hapa kuhusu kushukuru. Na hichi kitu ni moja kinakomaza ndoa. Sasa hichi kipengele nitakiongelea hapo chini, nimekupatia tu ndoibo lakini nitakiongelea hapo chini. Sasa ndio somo linasema hivi. Nguvu inayopatikana katika kumshukuru Mungu. Sasa kitu cha kwanza nataka niongelee. Nataka niseme hivi. Kumshukuru Mungu ni kitu kizuri sana. Na kitu kimoja kilifanya wana wa Israeli tuliongea hapa wapate shida, hawakukumbuka matendo ambayo Mungu aliwatendea. Na nikawaambia watu mapigo 10 ya Farao hayakuja, yalikuja kwa sababu Mungu alitaka kujionyesha na nguvu. Na ilikuwa ni alama ya wana wa Israeli kwamba hata watakapopata shida huko mbele wakumbuke matendo Mungu amefanya. Wakasahau, hawakumtukuza Mungu. Na kile kizazi chote hakikufika kwa sababu walimnung'unikia Mungu. Walifika watu wachache sana wakiwemo Kalebo na Joshua. Kwa hiyo kushukuru ni kitu ni so powerful, ni zaidi ya vile ambavyo mimi na wewe tunafikiria. Ni zaidi ya vile mimi na wewe tunafikiria. Huu ni mwisho wa mwaka. Watu wengi wamekufa. Watu wengi wamefanya ajali. Juzi juzi tu tumepeleka maiti Tanzania, kaka yetu Limo ndugu yao amefariki. Kuna wamepata kansa. Lakini mimi na wewe tupo tunamtumikia Mungu. Kuna wengine sasa wamekuwa magerezani, wamefungwa hata bila makosa. Wamezingiziwa tu. Kuna wengine wako vitandani. Sasa kitu kimoja kinachofanya watu wasimshukuru Mungu ni kwa sababu gani? Unajua sababu? Kitu kimoja ni kwamba wokovu ambao tunautumikia leo ni kwa sababu tuliupata bure. Ni kwa sababu tuliupata bure. Kama ingelikuwa kwamba Mungu kila mwisho wa mwaka anasema kwamba kabla tujaingia 2021 tutaangalia umesoma Biblia vitabu vingapi, tutaangalia umeomba vipindi vingapi mwisho wa mwaka, afu kulingana na maombi na kusoma Biblia na kuishi maisha matakatifu ndio yatakuingiza mwaka 2021. Tungekuwa tunaangalia Biblia kila Jumapili hapa. Lakini unajua kwa nini tunachukulia mazoea? Ni kwa sababu kila kitu tunachopata kwa Mungu kinakuja kwa neema. Na watu wana misuse neema. Na nikawaambia watu, neema haikuja kumfanya mwanadamu azoee Mungu. Neema imekuja kukupatia nafasi nyingine. Ndio maana yule mama alipofanya dhambi, Yesu alisema nenda, lakini usifanye dhambi tena. Kumaanisha yule mama alipewa nafasi ya pili. Na kwa sababu watu wamemzoea Mungu, wokovu ni bure. Bila kujua wokovu ili upate, kuna mtu alipigwa misumari akafa kwa sababu yako. Ndio maana tunafanya vitu vya Mungu kwa mazoea. Kwa kushukuru Mungu ni kitu kikubwa sana. Kama mimi nilimuita huyu mama nikamshukuru ambaye ni mwanadamu, je, Mungu? Bwana asifiwe sana. Siwezi kuishi bila Mungu, lakini naweza kuishi bila neema. Nakwambia ukweli. Bwana asifiwe sana. Sasa tusome kitabu cha kwanza, soma kile kitabu cha nini maana ya kushukuru? Ni kusema asante ama kuonyesha umepokea kwa raha, kwa amani, na pia umethamini hicho ulichokipokea au ulichokiomba kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza nataka niongelee, kushukuru kunamfanya tupokee, kunatufanya tupokee majibu ya maombi yetu baada ya sisi kuomba. Soma kitabu cha Wafilipi. Soma kitabu cha Wafilipi pale sura ya 4 mstari wa 6. Kipengele cha kwanza ambacho nitaongelea kinasema kwamba kushukuru kunafanya tupokee majibu ya maombi yetu baada ya sisi kuomba. Biblia inasema hivi. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7 inasema hivi: msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, na haja zenu zijulikane na Mungu. Narudia tena, Biblia inasema hivi: msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, na haja zenu zijulikane na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naingia kwenye somo sasa. Haleluya.
Amen.
Unajua watu wengi wana tabia kushukuru baada ya kupata. Haleluya. Sasa ukiwa kwenye mkao huo utapata shida sana. Kuna watu wamekaa kwenye mkao wanashukuru baada ya wao kupata. Sasa Biblia inasema hivi, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru, na haja zenu zijulikane na Mungu. Kwa hiyo unaona kushukuru kunamfanya Mungu akupe kitu. Okay, acha niseme maana ya kuomba hapa, mtanielewa. Maombi ni sauti ya mwanadamu kwa Mungu. Asilimia kubwa ya maombi ya mwanadamu yamejawa na mahitaji. Ndio maana utakuta kwenye maombi, Baba ndoa yangu nisaidie ndoa, Baba nisaidie financial, Baba nisaidie mwaka huu nilinde. Maombi ni sauti yako kwa Mungu, ni hitaji, ni request. Ndio maana maombi ya mwanadamu yamejaa mahitaji yake binafsi, na asilimia kubwa ni mahitaji ya mwili. Ni ngumu sana kusikia mtu anakuambia nimefunga mwaka mzima niwe na imani.
Nimefunga mwaka mzima nipate upako wa kusoma Biblia. Utasikia tu niombeni nini? Mama ni mgonjwa. Niombeni nini? Ndoa. Niombeni nini? Sina kazi. Kwa sababu gani? Asilimia kubwa ya maombi yanapeleka mahitaji ya mwili ya mtu kwa Mungu. Kwa hiyo maombi ni sauti ya mwanadamu kwa Mungu, na tuna haki ya kufanya. Tumeambiwa na Yesu, ombeni lolote.
Mm.
Bwana asifiwe sana. Sasa Paulo anasema kwamba msijisumbue, bali katika kusali na kuomba na haja zenu zijulikane na Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na haja zenu zijulikane na Mungu, kumaanisha kwamba neno kushukuru alipaswa kutamka baada tu ya kupokea. Unaposhukuru kabla hujapokea ni ishara ya kumwambia Mungu, hicho nilichokiomba nimekipata.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilipokuwa nasoma maandiko jana usiku, niliona kitu cha ajabu sana. Nilikuwa nasoma maandiko usiku jana, ghafla nikaamka kwenye kitanda jana usiku. Nikaenda chumbani kwangu nikaombea watoto. Nikamshukuru kwa sababu ya watoto. Nikasema kumbe kuna siri ya ajabu hapa. Sikufichi. Nikaenda kwenye drawer yangu mimi, nikafungua, nikachukua pesa ya rent. Nikasema shetani utacheza na mimi. Nikasema nitaenda kumtolea Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kushukuru ni kitu kinamfanya Mungu akupe wewe kitu. Yaani ukiwa tu kwenye mkoa wa kushukuru baada ya kupokea utateseka. Kwa sababu kushukuru kunamfanya Mungu akupe haraka. Na nitakwambia hapo chini. Nitasoma hapo chini maandiko mengine. Kushukuru kunamfanya Mungu afanye maandalizi ya kukupatia hicho kitu kwa haraka sana. Kumbuka kila wakati unapoomba maombi yako yanapokelewa na kiti cha neema. Kiti cha neema ndio kinapokea maombi yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo unaposema Baba, hata nikupatie mfano mmoja. Unaonaga vile ambavyo mtu anakuambia, wale ambao ni wataalamu wa mambo ya kuomba ama ya kutuma message, utasikia anakuambia ninakusalimia Emmanuel Tambwe kwa jina la Yesu, lakini kwanza natanguliza shukrani zangu.
Mm.
Unasikia mtu anasema hivyo? Ukisikia mtu anasema hivyo, jua ana hali nyingine. Yaani ni mtu ana level nyingine. Atasikwambia ninatanguliza shukrani zangu. Na anakuambia nakuhitaji, nafanya hivi. Pale chini anakuambia asante kwa kunisikiliza.
Kiji.
Unaona, amekwambia asante kabla hujamjibu. Unajua maana ile asante? Asante inakuweka kwenye mkao wa wewe usikatae ile hitaji. Bwana asifiwe sana. Nikimwandikia Jimmy message, ninakuomba sana leo Wednesday uje kusimamia ibada. Afu pale nakwambia ninakushukuru sana na Bwana akubariki. Unajua kwa nini nashukuru? Sasa nikisema mpaka Jimmy anijibu ndo nishukuru, ile message itakuwa imepwaya. Ile asante ya pale chini inauandaa moyo wa Jimmy kutokukataa hilo jambo. Inamfanya Jimmy aseme, na mchungaji ameshasema mpaka na asante. Kwa hiyo asante ni kitu powerful sana. Kwa hiyo unapokuwa hata unaomba maombi yako, jifunze sana kwa unasema asante kwa hicho unachokiomba, kwa sababu inamweka Mungu kwenye mkao wa kukujibu kwa haraka. Inamweka Mungu kwenye mkao wa kukukatalia maombi yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.